Wizara ya Maliasili, Mheshimiwa Manase Njeza Oran.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa kata za Ilungu, Itewe na Inyala, sasa naomba swali lao namba 143 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Hifadhi ya Taifa Kitulo haina mgogoro na vijiji vya kata ya Inyala, Itewe na Ilungu. Changamoto iliyopo ni kuongezeka kwa mahitaji ya ardhi kwa wananchi wa maeneo hayo kwa ajili ya kufanya shughuli za kiuchumi. Maeneo hayo yalikuwa yanatumiwa kinyume cha sheria, kwani kwa eneo ambalo ni hifadhi ya taifa Kitulo lilikuwa ni shamba la serikali la mifugo ambamo ndani yake kulikuwa na ng'ombe na kondoo wa sufu lililojulikana kama Kitulo Dairy Farm. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na kuongezeka kwa uhitaji wa ardhi zaidi, wananchi wamekuwa wakidai maeneo waliokuwa nayo wanatumia kabla ya hifadhi ya taifa ya Kitulo kuanzishwa mwaka 2005 yarudishwe kwao ili kukidhi mahitaji zaidi ya ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa uhifadhi na hifadhi za mazingira kwa ujumla ili kutatua changamoto hiyo.